بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Tumefika katika madarasa haya katika arkanul waqfi, sio? Lakini kabla ya kuingia kwenye arkanul waqf tulikuwa tunazungumzia kuwa chochote ikiwa wewe utawekea wakfu, yani yule utakayemwekea ile wakfu astafidi na ile wakfu, lazima awe yuko maujudin. Siona hapa mwisho maujud, sio? Tukasema lau wewe utaweka wakfu kwa kitu ambacho hakuna, kwa kitu ambacho hakuna ama kitu ambacho hakiswihi. Mfano useme hivi, waqaftu ala rajulin, man hadha rajul? Waqaftu hadhihi al-ardha li rajulin, nimeweka wakfu hii ardhi nimeiweka kwa nani? Kwa mtu fulani. Mtu yani rajul, haiswihi. Hata lau utasema ala rajulin thumma ala Umar ama thumma ala Mukhtar, haiswihi, kwa sababu rajul ile ya kwanza tulisema hii inaitwa munqati'ul, hawajatwalii. Tulisema hii inaitwa munqati'ul awwal, hii ni munqati'ul awwal, haiswihi moja kwa moja, sawa. Kisha kuna nyingine inaitwa munqati'ul wasat, ni munqati'ul wasat. Vipi munqati'ul wasat? Munqati'ul wasat ni kama niseme waqaftu hadhihi al-ardh li Abdul Aziz thumma li rajulin thumma liwaqo. Waqaftu hadhihi al-ardh li Abdul Aziz thumma li rajulin thumma liwaqo. Nimeweka hii, yani nimeweka wakfu hii ni ardhi kwa Abdul Aziz, kisha li rajul. Rajul tumesema haiswihi, sio? Li'annahu laysa muayyanan, sawa. Ama uweke kwa kitu ambacho hakipo, labda niseme li Abdul Aziz thumma liwaladihi ghairi almawlud, hajazaa bado, sio? Thumma liwaladihi ghairi almawlud, yule bado haiswihi, manake ghair ish, ghair mawjud. Ama uweke kwa mtu ambaye tayari ashakufa, ghair mawjud, haiswihi. Si ati nini haiswihi, ati wakfu yote haiswihi, la, tunasema kwa yule mtu haiswihi, sio? Sasa angalia mfano nimesema waqaftu, ama iza kwa mnyama, mfano waqaftu hadhihi al-ardha, waqaftu hadhihi al-ardha li Abdul Aziz thumma li himar thumma li waqf. Hizi yote mifano mitatu ama minne tuliopiga, hii inaitwa munqati'ul wasat, imekatika katikati, sio? Tutakwambia wakfu imeswihi, wakfu aswalatan, wakfu kiujumla imefanya nini? Imeswihi. Kisha baada ya Abdul Aziz kufa, Mungu atupe umri mrefu na mpe umri mrefu na husna al-khatima sote inshallah. Baada ya Abdul Aziz kufa, tutasema sasa tufanye nini na ile ardhi? Manake yeye madamu yuko hai, yeye ndo atastafidi kutoka na ile ardhi. Kisha baada ya kufa kwake, manake yeye haimiliki ile ardhi, yeye amepewa wakfu, yeye anastafidi tu kinachotoka na ile ardhi, anayetoka na ile ardhi tu. Baada ya kufariki tutakwambia sasa, kama nimesema waqaftu mathalan ala al-himar, basi pale moja kwa moja ile ardhi, si nimesema li Abdul Aziz thumma li himar thumma li waqf, tukwa pale ningesema li Abdul Aziz, kisha Abdul Aziz labda akafariki, kisha baada yake nani? Li himar, sio? Tukwambia pale ile mali inarudishwa kwa akaribu wangu, inarudishwa kwa yani wale watu wangu wa karibu, ikiwa wao wanahitaji, wana haja, yani hawana pesa, mpaka yule punda atakapokufa. Yule punda nilomwainisha, yani lilhimar alfulani, nimechagua punda huyu, mpaka yule punda akifanya nini? Akifa. Akifa sasa ile wakfu inaenda kwa nani? Inaenda kwa wako. Tumeelewana sasa? Hey, tumeelewana? Mazbut? Una hakika? Hii inaitwa munqati alwasat. Na hii ni ikiwa ile katikati ni kitu ambacho kina mwisho. Ni kitu ambacho kina mwisho. Naam?
Munqati al-awwal mfano wake, mfano niseme waqaftu hadhihi al-ardh lilhimar thumma li Muhammad Amin. Munqati al-awwal hiyo haisihi mutlaq, haisihi, ambia wakfu haijasihi. Hai, lakini hii ni ikiwa nimesema himar pale katikati, himar si ana mwisho, yani atakufa, sio alhimar alfulani. Yani pale nikisema lilhimar, yani punda fulani, sio punda tu yoyote. A lau ningesema lirajulin, rajul si ni mtu yoyote. Je, rajul ana mwisho? Haitojulikana sio, haitojulikana. Sasa pale pale huyu Abdul Aziz akifa, basi yule wa katikati ni kama ambaye hayu, moja kwa moja ile ardhi inaenda kwa yule watatu. Kwa hivyo munqati alwasat ina aina mbili, ina aina mbili, imma yule wa katikati awe la ilaha illallah muhammadur rasulullah, awe ana mwisho unatarajiwa ama hana mwisho unaotarajiwa. Ikiwa ana mwisho unatarajiwa, ndo kama ukisema lilhimar alfulani, manake wakfu kwa yule punda isihi, yani kwa hali kama hii itakuja mkueleza zaidi. Ana mwisho, basi akifa tumwambie ule muda ambao yule punda bado yuko hai, ile mali inabaki kwangu, si kwangu, yani kwa akaribu wangu wakiwa na haja, mpaka akifa yule punda, moja kwa moja inaenda kwa nani? Kwa wako. Sawa? Ama ikiwa hana mwisho wa kutarajiwa, hatarajii kuwa atakufa. Yani kusema hatarajii kuwa atakufa si ati hafi, lakini ni kuwa haijulikani manake nani? Rajul manake. Haya. Tuwaambia moja kwa moja Abdul Aziz akishafariki, Mungu awatupe mwisho mwema na yeye pia, moja kwa moja ile wakfu inaenda kwa nani? Kwa yule watatu ambaye ni wako. Tumeelewa sasa? Hii ni munqati' alwasat. Hii ni munqati' alwasat. Kisha kuna munqati' alakhir sasa. Munqati' alakhir au munqati' alakhir, afwan, munqati' alakhir, ile ambayo mwisho ndio imekatika. Hiyo kama sasa niseme nimeweka wakfu, nyinyi mungesikiza kwanza, kisha mtaandika, nitawapa nafasi kuandika. Sikizeni kwanza, manake hapa mfano nimeweka wakfu kwa ajili ya Muhammad Ali, waqaftu hadhihi al-ardh li Muhammad Ali thumma li rajulin ama thumma li himar, ile inaitwa munqati'ul akhir, munqati'ul akhir, afwan, munqati'ul akhir, ilo katika mwisho. Vipi hukumu yake? Tuambie imesihi. Na yule akishakufa, Mungu atupe mwisho mwema, yule akishakufa ile ardhi moja kwa moja inarudi kwa akaribi, inda alhaja, wakati wa haja. Ikiwa wale akaribu wangu wana nini? Wana haja. Ikiwa hawana haja, enda kwenye Baitul Mal. Alhamdulillah. Mafhumu mwisho mafhumu? Wazi. Haya, تريد أن تكتبوا؟ ممكن أن تقول هذا المكتوب هنا sema kwenye taalika amewatilia kidogo, amewekea kidogo yani. Fala yasihu alwaqfu ala man sayuladu, fala yasihu alwaqfu ala man sayulad, هذا يسمى منقطع الأول، هذا فلا يصح مطلقا. أما المنقطع الوسط، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أما المنقطع الوسط فإما يعلم أمده أو ينتظر أمده، ينتظر أمده. Unajua amad ni nini? Mwisho yani. Inangojea mwisho wake au la yuntadhar. هذا منقطع الوسط، إما ينتظر أمده أو لا ينتظر. فإن كان ينتظر أمده، فإن كان ينتظر أمده, ikiwa inategemea ule mwisho wake utakuja, kama vile himari nilotoa ule mfano, alhimar, punda huyu, punda huyu, akitaisha ile muda utaisha, sawa, sema kama yatarajiwa atangoja, sema nini ha? Fayakunu alwaqfu liaqaribi almalik ama liaqaribi alwaqif, fayakunu alwaqfu liaqaribi alwaqifi hatta yantahi au hatta yamut. Naam. Amma alladhi yuntadharu amaduhu au amma almuntadharu amaduhu fayakunu alwaqfu liaqaribi alwaqifi bisharti alhaja, Thumma yu'ta lithalithi baada nihayati thani. Unajua hapa mpaka ule mfano uelewe sawa sawa. Maanake yani kama hapo juu labda wewe utaandika mfano waqaftu hadhihi al-ardha
بعد نهاية الثاني.
Baada nihayati thani, ndio baada yule wa pili kufa ama kuisha. Hapa ni uzuri nakwambia, ukiweka mfano waweza kuandika hapo juu, yani kama mfano ndo uelewe ukisema thani thalith, manake munqati al-wasat manake watu ni watatu. Sasa waweza kusema mfano waqaftu hadhihi al-ardha li Ali thumma lilhimar thumma li Umar. Manake himari yuntadharu ايش? Yuntadharu amaduhu, inangojea mwisho wake, yani mwisho wake utakuja, sio? Sasa kisha ndio hiyo ibara ambayo tumeitoa hapo. Haini muntadhar amaduhu. Basi tusema ule wakati ambao ile wakfu inafaa kwenda kwa pili, yani baada ya kufa wa kwanza. Wakfu ilikuwa inafaa kwenda kwa himar, kwa punda. Punda hana cha wakfu wala nyake wakfu. Sasa tunaambia wakati ule basi inakuwa ile wakfu inakuwa kwa nani? Inarudi kwa akaribi wa yule alwaqif mpaka afe yule punda, kisha inaenda kwa watatu. Tumeelewa sasa? Ukiandika mfano utaelewa. Haya, ama alladhi la yuntadharu amaduhu, ama alladhi la yuntadharu amaduhu, yule ambaye la yuntadharu amaduhu, mfano useme uzuri, ukisema ukitoa mfano waqaftu hadhihi al-ardha li Ali thumma li rajulin thumma li Zaid. وقفت لعلي ثم لرجل ثم لزيد. رجل هل ينتظر أمده؟ رجل لأنه ليس معينا، kwa sababu haijulikani nani, fala yuntadharu amaduhu, hujui nani. Sasa hukumu yake nini? Akwambia fayantagilu alwaqfu min alawwal ila athalith mubashara, yani baada maut alawwal. Sawa?
انتظر بدره.
هذا الذي لا ينتظر أمده فينتقل الوقف من الأول، يعني بعد موت الأول، بعد موت الأول إلى الثالث مباشرة. Hii ni ikiwa munqati'ul wasat. Kisha tuenda kwenye munqati'ul akhir. Sawa. Amma al-munqati'ul akhir فهو مثل المنقطع الوسط، يعني الوقف صحيح. الوقف ايش؟ صحيح. سواء. وبعد موت الأول، وبعد موت الأول يكون الوقف لقريب الواقف بشرط الحاجة. بعد موت الأول،
منقطع الآخر
بعد موت الأول يكون الوقف.
نزل بعد الموت.
Si wewe angalia, andika unavyofahamu bwana. Mutapata shida mkizoea hivyo, nawaambia andikeni kwa ibara zenu. Haya, almunqati'u al-akhir, almunqati'u al-akhir. Unajua sasa mimi ibara natoa kwenye kichwa. Sasa ibara si nini? Inaitwaje? Naweza kueleza hivi, naweza kuzungumza hivi, naweza kisha ukiniambia nirudie nasi ibadilike kidogo. Kisha utaniambia hapa usema. Maana ibara haiko kwenye kitabu hiyo, sio ushaona. Amma almunqati'u al-akhir, sawa, falwaqf sahih. Mfano wake waqaftu ala Zaid thumma ala himar au ala rajul, alwaqf sahih. Wa ba'da maut al-awwal yakunu alwaqfu liqarib alwaqif ama liaqarib alwaqif bisharti alhaja, kwa sharti hao wawe wana nini? Wawe na haja. Ikiwa hawana haja falibaiti almal. Sawa, tuendelee.
يكون الوقف للأقارب بشرط.
Bisharti alhaja. Allah yainu, Allah yainu, mtatabun. Shuf هاي sasa arkanu alwaqf. Naam, انتهى الكلام، انتهى النقل. قول وهيدا الدرس الله يعينه. اركان الوقف، nguzo za waqf. Arkanu alwaqf arba'atu: waqifun Mawqufun alayhi. Waqif ni yule mwenye kumiliki ile ardhi labda akaitoa, sio? Mawqufun alayhi. Mawqufun alayhi ni yule ambaye amewekewa afanye nini? Waqaftu ala fulan ama waqaftu li fulan. Nini? Yani yule mtu ambaye anastafidi kutokana na ile. Yani wewe ukisema angalia, waqaftu hadhihi al-ardha masjidan. Masjid ndio mawqufu alayhi. Masjid ndio mawqufu alayhi katika sura kama hii. Ukisema waqaftu hadhihi al-ardha li Zaid, basi Zaid ndio mawqufu alayhi. Ama ala Zaid. Sawa? Unachanganya nini?
Kama ni msikiti, kwa mfano msikiti umekataliwa, msikiti ndio mawqufu alayhi.
Msikiti imekufa. Msikiti itakufa vipi?
Kwamba natolewa wakfu,
Msikiti haitolewi wakfu. Wakfu inaweka kwa ajili ya msikiti. Msikiti utolewe wakfu, msikiti utolewe vipi? Kitu ikiwa ni msikiti manake ishawekwa wakfu. Ardhi ikiwa ni msikiti manake ndio ishawekwa wakfu.
Mawqufu alayhi
Mawqufu alayhi na kwamba ndio huo msikiti. Waqaftu hadhihi al-ardha masjidan. Basi masjid ndio mawqufu alayhi. Waqaftu hadhihi al-ardha li Zaid, Zaid ndio mawqufu alayhi. Ama ala Zaid, Zaid ndio mawqufu alayhi. Ewe. Hujafahamu nini? Mawqufu alayhi ndio ile kitu ambayo inastafidi. Bas.
inastafidina.
Abna boy inastafidi. Inastafidi kutokana na ile wakfu ama kutokana na ile mawqufu.
Kwa msikiti inastafidi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Na msikiti wastafidi sio? Kwani? Ana? Hato uenda. Msikiti wastafidi? Hamuoni vipi msikiti wastafidi? Msikiti wastafidi. Mimi nikijenga duka hapa sema waqaftu hadha dukan lilmasjid. Sawa? Pesa inayotoka pale inakuja inajenga msikiti, inatengeza mafeni. Msikiti unastafidi. Alhamdulillah. Msikiti unastafidi bwana. Waqaftu hadhihi al-ardha ala al-fuqara'i. Al-fuqara mawqufun alayhi. Sawa? Okay. Waqaftu hadhihi al-ardha li tulab ihya ulum ad-din. Tulab ihya ulum ad-din hum al-mustafidin, yani hum al-mawquf alayhi. Sawa? Alhamdulillah. Wa mawqufun. Na kitu ambacho sasa kimewekwa wakfu, ndo ardhi imewekwa wakfu, gari limewekwa wakfu, simu imewekwa wakfu, nguo imewekwa wakfu, imewekwa wakfu. Almawquf ni kile kitu kilichowekwa wakfu. Waqaftu hadhihi al-ardha, ismu maf'uli mawquf. Kisha wasigha, sigha. Sawa? Mmechelewesha kweli. Mimi nadhani hiyo itakuwa tumaliza mapema. Hiyo ya kwanza mambo ya munqati hiyo. Shartul waqif. Sharti ya nani? Ya waqif. Sharti ya waqif ni rahisi. Shartul waqif ithnani, al-ikhtiyar wa ahliyatu at-tabarru'i fi al-haya. Al-ikhtiyar, naam, yani mtu ambaye amefanya kwa khiari yake, sio amelazimishwa. Fala yasihu al-waqfu, yani fala yasihu waqfu al-mukrahi bighairi haqq. Mtu ikiwa amelazimishwa bila haki, yani kidhulma dhulma amelazimishwa, wewe nakupiga gani? Weka hii wakfu kwa ajili yangu, maana nakupiga gani? Tuambie haisihi. Hata akisema waqaftu hadhihi al-ardha li Adam Straw, Adam Straw amekuja amemshikia gani? Muhammad Amin akasema waqaftu hadhihi al-ardha li Adam Straw, haisihi. Maana ni mukrah. Tena ni mukrah bighairi haq. Yani kidhulma dhulma, lakini kuna mukrah bihaq. Vipi mukrah bihaq? Yani mfano mtu amesema hivi, in shafa Allahu maridhi nadhartu an agifa hadhihi al-ardha. Mungu akimpa shifa mgonjwa wangu basi mimi nimeweka nadhiri kuwa ardhi nitaweka nini? Habari ikamfikia kadhi. Si ameweka nadhiri yeye kuwa mgonjwa wake akatibiwa, akapoa. Chuma akitaki kuweka. Aitwaje? Akitaki kuweka wakfu sasa. Maana kana taradudi. Hataki. Kadhi anakuja mshikaburu. We, si uliweka nadhiri? Atamlazimisha. Fahadha ikrah ama laysa ikrah? Ikrah lakin bihaq. Ikrah lakin bihaq.
Na hata akikataa hakim atamwambia weka wakfu. Chuma kikikataa hana neno. Hakim amepewa ruhusa. Yule akikataa hakim mwenyewe anafanya nini? Anaweka wakfu mwenyewe. Mafhumu au msh mafhumu? Falikrah kuna bihaq au bighairi. Wa ahliyatu tabarru'i fil haya. Na yule mtu awe na nini? Ahliyatu tabarru'i. Na sote tunajua maana ahliyatu tabarru'i sasa. Khalas. Kwa hiyo mzazi mfano sasa Ahmad. Umefika kwa Ahmad sio? Ahmad mashallah amemshikia pale kijana gani wewe atoka naye mji mmoja? Faslau. Mdogo. Haraka basi hakuna. Idris. Isa yupo. Isa huyo. Na pale Isa bora. Sawa. Mfano huyu bwana ndo anamchungia Isa nini zake, mali yake. Isa mashallah amemiliki maardhi mingi kwa kurithi, lakini bado mdogo, mahjur alayhi, sio? Huyu ndo anamilikia yule. Yaani anamilikia, anamtasarrufia. Akasema unajua bwana, mimi nataka upate thawabu nyingi wewe. Wacha bwana niwekee ardhi wakfu. Haisihi bwana. Limadha? Hal indahu ahliyatu tasarruf? Ana ahliyatu tasarruf, anaweza uza anunue, anaweza, lakini hal indahu ahliyatu tabarru'i fi dhalika almal? La. Tumeelewana? Kwa hivyo haitosihi. Sawa. Lazima ahliyatu atabarru. Shurutu almawquf alayhi. Masharti ya mawquf alayhi. Kile kitu kinachowekewa. Sikiza. Sikiza ndio ujue kuwa msikiti ni mawquf alayhi, sikiza. Na si yeye tu. Hayo imekuja kwa mufradi lakini inakusudiwa wa aqimi salata liduluki shamsi. Sio imekuja mufradi. Yaani mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam. La. Mtakuja kusoma baadaye kwenye luma kuwa amri ikija kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fayadkhulu sairul ummati fi dhalika al-amr. Ikija khitabu kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa umma wote unaingia katika hiyo amri, katika hiyo khitabu, isipokuwa kukija dalili ya khususia, isipokuwa kukija dalili ya nini? Tasoma kwenye usuli, kwenye luma, fanya bidii, ukienda baadaye msome some, mje mtusomeshe na sisi zaidi. Ingawa naambia wengi ni wavivu hapa. Na chuma kazi yangu kucheka cheka. Lakini mashallah angalau chuma yeye hakosei kwenye swala. Amesema muogopa ogopa. Mbona yeye aogopa? Ama mimi ndo sijampata. Ndio maana yacheka yule. Haya tuendelee bwana. Shurutul mawquf alayhi ithnan. Masharti ya mawquf alayhi ni mawili. An la yakuna maasiya. Isiwe nini? Isiwe maasiya. Sawa? Isiwe maasiya. Mfano mtu aseme waqaftu hadhihi al-ardha kanisatan. Waliyadhu billah. Kanisatan lita'abbud. Angalia hapo kwenye taaliki wewe Adam stop. Kwenye taaliki. Mfano mtu aseme waqaftu hadhihi al-ardha kanisatan. Mimi nimeweka wakfu hii ardhi iwe kanisa. Ma huwa al-mawquf alayhi? Ma huwa al-mawquf? طبعا الواقف انا، وما هو الموقوف؟ موقوف الموقوف كنيسه، ardhi، الارض هي الموقوفه، sawa؟ الموقوف عليه kanisa, ndio maana maasi akwambia wa an la yakuna maasi, ile mawquf alayhi isiwe nini? Isiwe maasi. Kanisa ni maasi, utakwenda pale uweke watu washirikishe Mungu, haifai, haramu. Sawa? Kwa hivyo akwambia alla yakuna maasi, isiwe ni maasi. Sawa eh? Bas isiwe ni maasi. Waweza kuweka wakfu kwa matajiri, shauri sawa. Waweza kusema wakaftu hadhihi al-ardha lil aghniya, haina yani utasema ya akhi, lakini thawabu iko wapi? Sisi tumekwambia wakfu bora isiwe tu nini? Isiwe maasi. Inaweza kuwa makruh, inaweza kuwa mubaha, inaweza kuwa wajibu, inaweza kuwa su. Hatutaki kujua. Bora tu si haramu. Sawa? Asli ni uweke wakfu kwa maskini. Sasa weka wakfu kwa matajiri kimpango gani? Yaani kuna faida gani? Lakini haya watu wengine naye pia. Lakini mafukaha wanataja hukumu, unajua mafukaha wanataja hukumu na wanaenda. Allah yakuna maasi, kisha pili wa imkanu tamallukihi in kana muayyanan. Wa imkanu tamallukihi in kana muayyanan. Sawa? Yani ikiwa wewe utaweza kummilikisha ama kumiliki kile kitu, yani kama ungeweza kumiliki ule wakati wa wakfu, uwe wewe unaweza kumiliki. Taban wakfu haimilikiwi yani. Yani mfano mimi nikisema hivi, Waqaftu hadhihi al-ardha ala, tumfika kwa nani? Ala Ahmad. Na tulipiga naye mfano ala Ahmad. Ahmad hamiliki ile ardhi, anastafidi kutokana na ile lakini haimiliki. Mafhumu? Haimiliki. Na ndio maana akifa hairithiwi, harithiwi yeye. Ndio maana akifa tukasema akifa inakwenda kwa nani? Inakwenda kwa aqaribil waqif, ikiwa wana haja, ikiwa hawana haja inaenda kwa Baitul Mal. Kwa hivyo yeye hamiliki, wakfu haimilikiwi. Lakini tunasema mkimwekea wakfu awe ana uwezo wa kumiliki. Lau hana uwezo wa kumiliki haisihi. Yaani mimi niseme waqaftu hadha alkitab, waqaftu hadha alyaqut an-nafis lilhimar. Sasa punda na kitabu wapi na wapi? Haisihi. Sawa? Isipokuwa labda ukiweka wakfu, wanasema ukiweka wakfu kitu kisha ukamkusudia, yani ukisema alhimar lakini wewe umemkusudia limaliki alhimar, itaswihi. Waqaftu hadhihi al-ardha li chuma li Abdul Qadir. Sawa, hapo sahihi, lianna Abdul Qadir mumkin an yamlika al-ardh. Lakini لو قلت مثلا وقفت هذه الأرض للحمار أو لحمار من؟ Wapunda wa nani hapa nyote? Lihimar Ahmad. Manake nikisema jina jingine hapa nitaambiwa ustadhi ya akhi tunasibi. Lihimar Ahmad, kwa punda wa Ahmad. Nasema ikiwa umemkusudia Ahmad haina neno, imeswihi. Sawa? In kana muayyanan, la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Asema Sheikh shurutul mawquf. Shurutul mawquf. Sharti ya mawquf. La ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Yani lau mtu atasema hivi, waqaftu hadhihi al-ardha ala Zaid al-kafir waliyadhu billah. Waqaftu hadhihi al-ardha ala Zaid al-kafir, nimeweka wakfu hii ardhi kwa Zaidi, lakini yeye yani Zaidi ambaye ni haiswihi. Manake ni kama ambaye wewe umeweka wakfu kwa ajili ya ule ukafiri wa. Lakini lau ukasema tu waqaftu hadhihi al-ardha li Zaid au ala Zaid, waqaftu hadhihi al-ardha ala Zaid, haina neno. Hata kama itakuja kujulikana ama hata kama yule ni nani kafiri, kwambia haina neno, imeswihi. Kwa hivyo una wakfu hata kafiri aweza kupewa, bora tu wewe usikusudie ule ukafiri wa. Nitakuja kusoma baadaye kwenye usuli ya kwambia sifa yote ikitajwa, ukimtaja mtu kisha ukataja sifa, basi ile hukumu inafungamanishwa na ile sifa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mmeghafilika ile aya, mmeghafilika aya, yaje ikitoka, yaje ikitoka, yaje ikitoka. Yani ule mfano unapigwa kwenye usuli. Mmeghafilika. Almuhim ni katika mazungumzo yoyote, sifa yoyote ikitajwa, basi ile ni ishara kuwa ile hukumu imefungamanishwa na ile sifa. Yani mfano nikwambie bwana, usimpe Zaid almutakabbir kitabu chako, usimpe Zaid almutakabbir kitabu cha. Maana yake kwa nini umekatazwa kumpa Zaid? Kwa ajili ya Zaidi ama kwa ajili ya ile kiburi chake? Kwa ajili ya kile kiburi chake. Lakini wewe ungesema usimpe Zaidi kitabu, Zaidi ni mutakabbir, lakini ungesema usimpe Zaidi kitabu, pale ile hukumu imefungamanishwa na nini? Kwa dhahiri hivi ni kwa hukumu imefungamanishwa na Zaid. Na ule mfano wa kwanza dhahiri ni kwa ile hukumu imefungamanishwa na nani? Na mutakabbir, na ile kiburi chake. Si kama hapa tumeelewana? Ni kaida ya kiusuli. Tasoma lakini si kwenye warakati. Ni kwenye luma baba au zaidi. Anwa. Asema Sheikh shurutul mawquf. Shurutul mawquf. Sio? Tuko hapo. Ha, ikiwa kitu imeainishwa. Ikiwa yule mawquf alayhi ameainishwa. Manake mawquf alayhi, angalia, anaweza asiwe muayyan ala fikra. Mawquf alayhi anaweza asiwe nani? Asiwe muayyan. Vipi yani? Mawquf alayhi inaweza kuwa ni mafakiri, mafukara. Waqaftu hadhihi al-ardha masjidan. Niliambia masjid ndio mawquf alayhi. Kwani msikiti waweza kumiliki? Ndio maana wao wakasema msikiti haustafidi. Kwani msikiti waweza kumiliki? Lakini masjid laysa muayyanan. Masjid ليس معينا. المسجد لمن؟ لكن من يستفيد من المسجد؟ المسلمون. Sio? هذا ليس معينا. وقفت هذه الأرض مثلا للفقراء، لفقراء مومباسا، هذا ليس معينا، هذا ليس معينا. مثلا للأيتام ليس معينا، sawa, lakini لزيد، لبورو، لآدم، لفلان وفلتان، هذا معين. Sasa ikiwa si muayyan, tukwambia si lazima awe anamiliki, si lazima awe na uwezo wa kumiliki. Shurutul mawquf, shurutul mawquf, sharti ya mawqufi, shurutul mawquf 8, na utaona nyingi ya haya masharti tushayataja, ndio maana hapa tutakuwa haraka haraka. Tushayataja wapi? Kwenye taarifa. Hakuna kwenye taarifa pale kulikuwa na kuyudi nyingi sana. Habsu muayyanin mamlukin qabilin linaqli yumkinu lintifa'u bihi ma'a bagai ainihi bigati, hizi zote ndio nyingi zaja kutajwa hapa. Nakwambia shurutul mawqufi 8, masharti ya mawqufi hiyo ni ngapi? 9. Sawa, na zimetangulia kule. Kaunuhu ainan 8. Masharti manane. Shurutul mawquf 8, masharti ni manane. Nimeandika, nimesema 9 kwa sababu mimi hapo kwenye taalikati zangu juu ya neno 8 nimeandika namba 9. Yani maana taaliq namba 9 inafungamana na hii sehemu. Unaelewa? Unaona hapa nimeandika 9. Sasa mimi kwa akili yangu naona 9 nikasema 9, yani lakini la, 8 ni 8. Kaunuhu ainan, lazima kile kitu unachokiweka iwe ni ain muayyan. Sawa? Maana yake nini? Kaun si muayyan, afwan, muayyan inakuja. Kaunuhu ainan iwe ni kitu hivi hivi. Si isiwe ni manufaa. Isiwe ni manufaa. Waqaftu hadhihi aljawal. Sio niseme waqaftu ايش? Waqaftu mfano kunyoa ama kufagia. Nimeweka wakfu kufagia ule msikiti. Yaani kuwa mimi nitakuwa natoa pesa kila siku mtu anakuja kufagia msikiti, haisihi. Maana wewe umeweka wakfu ya manufaa. Lakini nimeweka wakfu huyu mtumwa awe anahudumikia msikiti. Ha, mtumwa ni aini. Mafumo mwisho mafumo. Wakfu haiwekwi manufaa, wakfu inawekwa kitu aini. Sawa? Kaunuhu ainan wa kaunuha muayyanan, wa kaunuha muayyanan. Na hiyo muayyan sasa iwe ni muayyanan. Hiyo ain iwe ni muayyan. Tofauti ni mal farq baina ain kaunuhu ainan wa kaunuha muayyanan. Kwanza dhamiri hapa kaunuha inarudi wapi? Naam. Dhamiri ile kaunuha ay wa kaunu al-aini muayyanan. Na iwe ni muayyan, muayyan ni rahisi, ay laysa mubhaman. Laysa mubhaman yani vipi? Kuna simu mbili, nani hapa na simu? Siogope, siogope. Kwa class. Mfano niseme waqaftu ahadul kitabaini, waqaftu ahadal kitabaini, haiswi hiyo si muayyan, sio? Manake ni mubham, ni imma hiki ama waqaftu alkitab. Alkitab ni ain ama si ain? Ni ain. Waqaftu ahad alkitabaini ni ain ama si ain? Sikiza swali langu, ni ain ama si ain? Ni ain, lakini ni muayyan? La, si muayyan, sijachagua moja. Tumeelewana sasa? Ndio nakwambia kaunuha muayyanan ay wa kaunu hadhihi al-ain muayyanan, na iwe ile kitu ambacho utakiweka kwako ushaki umekikhasisisha, yani umekitaja ni hiki, sawa, sio ni kitu mubham. Wa kaunuha muayyanatan, kisha wa kaunuha mamluka, hiyo inamilikiwa, sio imepita pia. Hiyo yani wewe ikiwa humiliki kitu huwezi kuweka wakfu. Ikiwa humiliki kitu huwezi, isipokuwa kitu kimoja, yani ama isipokuwa mtu mmoja, imamu wa daula ya Kiislamu, imamu wa nchi ya Kiislamu anamiliki zile ardhi zote? Amiliki. Lakini anaweza kuweka ardhi fulani anaitwaje, wakf kwa ajili ya maslaha, pamoja na kuwa yeye hamiliki, lakini amepewa haki hiyo, sio? Yeye ni imamu. Sawa. Ardhi yoyote ambayo iko chini ya Baitul Mal, yeye kwani yule imamu ndo anamiliki? Ile inamilikiwa na daula ya Kiislamu, ile ni mali ya Waislamu, lakini yeye anaweza kuweka nini? Anaweza kuweka wakf. Sawa. Kwa hiyo hii ni istithna. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema shekhe, Wa kaunuha gabilatan linnagli, shapita gabilatun linnagli, gabilin linnagli, habsu muayyanin, angalia habsu muayyanin mamlukin gabilin linnagli, pale tulisherehesha sana, kwa hivyo hapa tushereheshe. Iwe inakubalika kufanya nini? Kunukuliwa, yani sio kama ummul walad, sio? Aha. Kisha wakaunuha nafi'atan, na iwe ina manufaa. Ndio kitu hakina manufaa, tulisema kama punda mzee, manufaa. Na tuliposema na wakaunuha nafi'atan ay walau maalan, hata baadaye. Wa kaunu naf'iha la bidhihabi ainiha, wa kaunu naf'iha, na hiyo ile manufaa yake la bidhihabi ainaha, sio kwa kuondoka ile aini yake. Kasema kama mshumaa, sio isiwe kutumika kwake kunufaika kutokana na hicho kitu, basi kile kitu kinapungua pungua mpaka kinaisha. Kisha wakaunuhu mubahan, ona sasa, wakaunu almawqufi mubahan, wakaunu almawqufi mubahan, hiyo ni kitu cha mubaha, sawa. Yani maana yake kile utakachokiweka wakfu isiwe kitu cha haramu. Mfano ni ala za muziki za haramu, magitaa sijui, uende uweke wakfu, weka wakfu gani? Haisihi. Wakaunuhu maqsudan, wakaunuhu maqsudan, na hiyo ile kitu yale manufaa yanakusudiwa. Isma, ha? وكونه مقصودا، أنا أسمعكم تقولون هذا الكلام يعني مرات، أنا مستغرب، أنا ما أشعر، أمور طيب جدا يعني، بس عندي إشكال، بيكون عندي إشكال والله أنا ما أشعر شيئا. وكونه مقصودا، na hiyo ile manufaa ile mauqufi ni kitu kinachokusudiwa, yani yale manufaa ni kitu kinakusudiwa, sawa. Naam, hizi ndio masharti ya nini ya mauqufi. Haya ndio masharti ya mauqufi. Sasa tuko kwenye sharti ya sighati alwaqf, shurutu sighati alwaqf. Asema Sheikh, shurutu sighati alwaqf khamsatun, masharti ya sigha ya waqfu ni matano, sawa. Lafdhun yushiru bil murad, lafdhun yushiru bil murad ni lafdhi inayoonyesha ama inayoashiria mapendeleo yako ama makusudio yako. Ameweka wakfu, amejalia hii ni ya Waislamu. Imma inaweza kuwa sariha ama kinaya, sio? Unaweza kusema waqaftu hadhihi al-ardh, nimeweka wakfu hii ardhi. Unaweza kusema nimeijalia ni kwa manufaa ya Waislamu, haina neno, ile ni kinaya. Nimeijalia ni kwa manufaa ya Waislamu, ile ni kinaya, haina neno kabisa, sawa? Kwa hiyo lazima iwe lafdhi ambayo inaashiria yale unayotaka ama unayokusudia, sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Unaweza kusema hata tasaddaqtu bihadhihi al-ard, nimetoa sadaka kwa ardhi hii, sawa, ndio inasihi. Ana na taban, ikiwa wewe utaweka wakfu kwa jiha, hey. Wakfu tumesema unaweza kuweka almawquf alayhi kad yakunu muayyanan wa kad yakunu jihatan. Almawquf alayhi inaweza kuwa ni muayyan na inaweza kuwa ni jiha, sio? Ona katika sharuti za ama masharti ya mawquf alayha hatukusema yakuna muayyana, na tukasema waweza kuweka kama mfano nimeweka wakfu ya mafukara, sio? Ile ni muayyan ile, watu wengi, sio? Lakini inaweza kuwa pia ni ya jiha. Jiha ndo kama hivi mafukara, ile ni jiha, jiha ya ufukara inaitwa jiha, ni wakfu ala jiha. Lakini inaweza kuwa ni wakfu si ya jiha, ni ya kitu muayyan hivi, sio? Je, ni lazima kuwe na kabuli? Lazima yule ambaye ameweka wakfu akubali? Taban, ikiwa umeweka wakfu ya jiha si lazima nini? Maana kusema fukara basi ndo lazima mafakiri wote wakubali ndo wakfu ipite. Ambia la, ikiwa umeweka kwa jiha taban la yajibu au la yushtaratu ايش? La yushtaratu alqabul. Idha waqafta ala jiha fala yushtaratu alqabul. Sawa? Lakin idha waqafta ala muayyan, ukiweka wakfu kwa muayyan, madha taraun? Ukiweka wakfu kwa muayyan hukumu yake nini? Muona? Je, lazima kabuli? Yani mimi nimeweka wakfu, haya, waqaftu hadhihi al-ardh li mukhtar, je lazima mukhtar yakubali? Ha? Madha taraun? Qala Ibn Hajar la yushtaratu qabulu, si lazima akubali.
Wagala Ramli yushtaratu alqabulu fawran. Sawa. Kwa hivyo kama unavyojua sisi bwana watu wa Ibn Hajar. Ibn Hajar akwambia si lazima kabuli, lakini al-Imam Ar-Ramli akwambia lazima kabuli fawran. Wa ta'bid. Miongoni mwa masharti ya sigha ya wakfu ni at-ta'bid. Na maana ya at-ta'bidi ni abadan, yani milele. Na hapa kwa urahisi ni yule mtu asiyeke wakati. Yani pale kwenye sharti yeye amesema at-ta'bid, yani iwe milele. Wewe waweza kusema an la yuaqat au an la yakuna muaqqatan, isiwekwe wakati. Basi wewe ukisema tu waqaftu hadhihi al-ardha, si lazima useme waqaftu hadhihi al-ardha yani abadan. Wewe bora tu usiweke time. Wewe bora tu usiweke nini? Usiweke time. Hakiweka time haiswihi. Kisha sema watanjiz. Watanjiz. ايش معنى التنجيز؟ Imepita neno kama hili, an yakuna munajjazan. Imepita neno kama hili, lakini hamuna nyinyi mwasahau kwenye mlango wa salam. Nafikiri tumetaja mlango huu. An yakuna munajjazan. Hapa yushtaratu at-tanjiz. Ma maana at-tanjiz? Wao wanatumia maneno, mara nyingine wanatumia maneno magumu, kisha ukija ukipata maana yake, si bwana angetumia tu ile an la yakuna muallaqan bas. Yani adamu at-ta'liqi. Usije ukasema akija mtu fulani basi nimeweka wakfu. Yani idha jaa fulan fawaqaftu hadhihi al-ardha masjidan. Pale pale waqaftu hadhihi al-ardha masjidan, hiyo inaitwa tanjizi, mmeshaiweka wakfu. Lakini ukisema in jaa fulan fawaqaftu, haisih. Watanjiz wa bayanu al-masrif. Hii ni muhimu sana. Hii ya nne, hii sharti hii ni muhimu sana, na sharti ambayo watu wengi hawaileti. Wa bayanu al-masrifi, lazima ubainishe ile nini ulioiweka, ile kitu uliokiweka wakfu inatumika wapi. Lazima ubainishe kwenye sigha yako. Yani kwa ufupi lazima ubainishe almawquf alayhi. Lazima ubainishe almawquf alayhi. Sawa, bayanu almasrif. La ilaha illa Allah Muhammadur rasul. Yani mtu lao akasema waqaftu hadhihi al-ardha lillah, je, imeswihi? Haijaswihi. Maana umeweka wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, itumike vipi? Umeelewa? Na watu wengi wafanya hivi, sio? Tunaona kwenye mswafu kumeandikwa waqfun li waqfun lillah. Waqfun li masjid muayyan. Waqfun li masjid muayyan. Ha, waqfun lillah. Sawa. Waqfun lillah. Waqfu zote za Mwenyezi Mungu. Waqfu zote za nani? Za Mwenyezi Mungu. Sasa inakuwaje unasemaje waqfun lillah? Huu waqfun lillah ni lillah. Lazima utaje masrif inatumika wapi. Waqfun limadrasati Ihya Ulumuddin. Waqfun li almasjid alfulani. Asli ni kuwa kama mtu hakukusudia ama hakuitaja hapo kwenye nutqi, ama kama kuandika, manake kuandika na kwa labda kinaya na nini na nini mpaka mwisho, ama maelezo yatakuja kwingine, lakini hakukusudia kwa ni msikiti huu, hakuandika kwa ni msikiti huu, hai nini, hatusumbui sisi kuwapeleka msikiti mwingine, na ile msahafu inakuwa si wakfu. Watu wengi akhi hawataki kusoma, ingawa kuna baadhi ya maulama, ingawa unajua sasa tusitoke sana, ingawa kuna baadhi ya maulama ndani ya madhehebu yetu wanasema la, ukishasema tu waqfun lillah inatumika kulingana na maslahi, inatumika kulingana, imekuwa wakfu lakini inatumika kulingana na maslahi. Unajua tofauti ya mimi kusema waqaftu hadhihi al-ardh mathalan limadrasati Ihya Ulumuddin, nikisema waqaftu hadhihi al-ardh limadrasati Ihya Ulumuddin, ile ardhi inastafidiwa na nani peke yake? Na madarasa hii. Lakini nikisema waqaftu lillah kwa kauli ya mu'tamad tutakwambia haiswihi, lakini kwa ile kauli nyingine nakwambia imeswihi, lakini si lazima iwe ni ya Ihya peke yake, si lazima iwe ni ya, hata kama umekusudia kimoyo moyo. ايش هذا؟ Mafhumu mwisho mafhumu. Hakika. Wao wenyewe wanasema kuna kaida ama dhabit kwenye mlango huo hapa, anakuambia shartul waqifi kanasi shari', shartul waqifi kanasi shari'. Kwenye nini, kwenye toje matni ya Abi Shujaa, matni ya Abi Shujaa Iko ibara inayoashiria hivi, wa huwa ala sharti alwaqif, yani wakfu ile inakuwa ala sharti alwaqif. Waqif yule akisema ardhi yangu istafidiwe na madrasa ya Ulumuddin, no, haiwezi kustafidiwa na ghorofani. Haya makapet yameletwa ya hapa, sio kama imewekwa wakfu haya makapet hayafai kutoka huko kwingine, haramu. Hata tukipata mingine mapya mazuri, sasa tutaka mwenyewe kujini nini nini, twayaleta twaweka hapa hapa, haya twayatoa twabandika juu, ama twakunda kunda twaweka na nini,
Hatuwezi tofauti
haiuziki. Wewe nimekwambia biqat'i tasarruf, mmesahau. Tumekwambiaje kwenye wakfu? Biqat'i tasarruf, biqat'i tasarruf, simekumbuka?
mfano tutapata
Kwenye taarifa nimekwambia. Sasa angalia sheria ndio hivyo. Wale kuna baadhi ya madhehebu wanaruhusu ufanye hivi, lakini wana masharti mingi sana, yakaja yakun mustahila ni yale masharti yatimie. Hili ni jambo ambalo maulama wamejaribu kuangalia, lakini imekuwa ngumu. Manake wakfu, sikiza, wakfu hakika ni nini? Wewe ukishaweka kitu wakfu, manake si miliki ya Mwenyezi Mungu. Miliki ya nani? Sasa utaiuza vipi miliki ya Mwenyezi Mungu?
hapa na hapa.
Si miliki ya madrasa Ihya, elewa. Si miliki ya madrasa ya Ihya, elewa. Madrasa ya Ihya inastafidi tu kutokana na kile kitu, lakini madrasa ya Ihya haimiliki. Ushaelewa sasa? Sasa madrasa ya Ihya atakuuza, sawa, madrasa ya Ihya atakuuza. Kimpango gani madrasa ya Ihya iuze? Kwani nyinyi nani mpaka muuze? Mmaimiliki? Hamjaimiliki. Nyinyi mmepewa haki ya kustafidi kutokana na ile wakfu, naam, lakini hamumiliki.
Sasa imekuwa mzigo kwangu,
Ha, si mzigo, iweke tu juu, iweke tu pale nje. Hata utafanyaje? Hadha huwa al-asl katika madhehebu yetu, na kama nilivyowaambia, madhehebu mengine wanaruhusu tuweza kuitoa hapa tukaipeleka labda msikiti mwingine ambayo inahitaji, lakini masharti ni mingi, yakadi yakun mustahilan, yani ni ngumu sana iswihi, yani yale masharti yote yatikutimia mpaka upeleke, ngumu sana. Someni, tusome inshallah tutajua zaidi. Hata tunaona mwacheka, kuna nini? Saria wagu.
watu wameuzana.
Haya, watu wameuziana msikiti. Sijui wameuziana vipi, watatii. Watu wameuziana msikiti, hakuna cha kuuziana msikiti. Unajua wenyewe. Allah yuin. Naam? Naam?
Hata hapo alikuwa tukaenda kurudi mawe moja sisi tupiga msikiti washauzia.
Ngoja huko kwa Mungu mzee, huko kwa Mungu kuna nini? Si mimi nimewaambia kuna watu wakfu walikuwa kila pesa za wakfu. Kuna nyumba zimekodishwa hizi bwana, pesa zinazotoka pale, kodi inayotoka pale ni ya kushughulikia msikiti. Kuna watu wakazishika zile nyumba, pesa ikiingia yotia mfukoni. Ah, kwani wewe una wasiwasi gani? Wewe kama Muislamu una wasiwasi gani? Sio una wasiwasi wewe. Hata mtu akija kikudhulumu wewe maisha yako, una wasiwasi. Muislamu wewe ukidhulumiwa hapa duniani hata usio na wasiwasi. Ndio utakasirika, ndio utataka kutafuta haki yako, ndio. Lakini hata usio na wasiwasi. Labda aliyokudhulumu ni mtu ana cheo kubwa sana, huwezi kuchukua haki yako. Watu wa Hadhramut kwambia Rabbi mahuwe mahu magmara. Rabbi mahu magmara. Yaani Mungu hafanyiwi kamari. Huwezi kumtezea kamari Mungu. Iko siku, iko siku, atake asitake, iko siku atachukuliwa hesabu. Wewe usio na wasiwasi. Sisi Waswahili tunakwambia Mungu si Athumani. Mungu si Athumani baba. Athumani anaweza kukusahau, anaweza kwenda zake. Yaani Mungu si mwanadamu. Mwanadamu mwenzako anaweza kukusahau, anaweza ashindwe kuchukulia haki yako. Mungu si Athumani bwana. Jalla jalalu. Wewe siku ya kiyama hiyo. Chekeni. Wa bayanul masrif. Wa bayanul masrif. Haya, wal ilzam. Ya mwisho ni al ilzam. Al ilzam. Yani yule mtu asiweke mambo ya khiyaru sharti, labda ataweke khiyari, bwana mmeweka hii wakfu lakini khiyari siku tatu, hakuna kitu kama hicho. Al ilzam. Kwa hivyo akisema tu waqaftu, nini ati akianza kuweka sharti haisihi. Sawa? La ilaha illa Allah. Suratul Waqf. Suratul Waqf. Kabla ya kuingia katika Suratul Waqf, yani ndio tushamaliza. Sisi tumesema lazima ilzame. Lau yani yule mtu atasema mimi nimeweka wakfu ardhi hii, lakini kwa sharti ya mimi niweze kubadilisha zile masrif.
Ana sharti ya kuweza kubadilisha masrif. Yani mfano sasa mmeweka msikiti, lakini mimi nina haki baadaye nibadilishe niseme sasa ni madrasa. Nina haki baadaye nibadilishe niseme sasa ni kitu fulani, maktaba labda. Hakuna kitu kama hicho. Manake ile yunafi ilzam. Ile ni kama ambaye bado yeye anatasarraf katika kile kitu, la sio. Na mara moja. Allahu a'lam. Kisha sema suratul waqf, suratul waqf tumetaja sana. Suratul waqf an yaqula Zaidun waqaftu hadhihi ad-dara ala al-fuqara. Aseme nani tumfika kwa nani? Abdul Aziz. Abdul Aziz huwa amiliki ardhi. Waqaftu hadhihi ad-dara ama hadhihi al-ardha ala al-fuqara. Nimeweka wakfu hiki kitu ama hii ardhi kwa nani? Kwa mafakiri. Sawa. Wallahu a'la wa a'lam. Tutakuja kuingia kwenye hiba inshallah, Mungu akitupa uhai na uzima. At-tanjiz. At-tanjiz maana yake ni adamu ta'liqi.
Kwa hivyo fulani
Pale wewe umesema ni mtu fulani akipatikanwa mimi nitaweka. Kwa hivyo hata akipatikanwa bado wewe hujaweka. Nita hiyo Waswahili wakwambia nitakupikia siwali. Nitakupikia siwali. Nini maana nitakupikia siwali? Umeelewa? Yaani mtu akwambia nitakupikia bwana, nitakupikia. Haimaanishi ndo akishakupikia ushapata wali bwana. Yaani baadaye. Sasa wewe ukisema fulani akija nitaweka wakfu, maana yake akija haya sasa utaambiwa haya bwana weka, sisema utaweka. Tofauti na mimi kusema fulani akija nimeweka wakfu, nishaiweka wakfu fulani akija. Hiyo sasa haiswi. Ile ya kwanza aslan hujaweka wakfu yoyote, wewe umesema nitaweka. Kwa hivyo tuangoja ukija ukiweka. Lakini hii ya pili hii wewe umesema nimeweka wakfu ikiwa fulani yuko kadhaa. Tukwambia haisihi, maana yake hii ni muallaq. Sawa. Lakini ile nitaweka wakfu fulani akija, tukwambia haya. Fulani akishakuja haya bwana, wewe kumbuka bwana ulisema utaweka, haya weka wakfu sasa. Sio utasema waqaftu lillah. Rayyib. Wallahu a'la wa a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah wa la.